Ibara ya 64.
Muda mnaotumia kupiga kelele siwezi kuhesabu. Endeleeni.
Asome maoni ya wachache.
Waheshimiwa, mimi nimetoa, tusikilizane, nimetoa mwongozo hapa ambao unatenda haki kabisa kwamba mwenyekiti wa kamati amalizie wala asiende tena kwenye ibara, kwa sababu yale ya wengi amekwisha chukua muda wote. Kwa hiyo amalizie kwa sentence moja, halafu asome ya wachache kwa muda wa robo saa.
Kwa hiyo mwenyekiti kwa ujumla, mwenyekiti, kwa ujumla kamati namba 3.
Tulivu, tusikilizane, amalize basi.
Mwenyekiti, kamati namba 3 inasisitiza serikali mbili na haipendekezi swala la serikali tatu. Ningeomba ibara zote ambazo zimebaki kwenye maoni yaliyo wengi, Mheshimiwa Mwenyekiti, yarekodiwe kwenye Hansard kama yalivyo. Maoni ya wachache. Maoni ya wachache, Mheshimiwa Mwenyekiti. Sura ya kwanza inapendekeza shirikisho.
Wajumbe tusikilizane. Sasa inakuwaje hivi tena?
Maoni ya wajumbe wachache, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Anasoma maoni ya wachache, nyinyi wachache mnaendelea kupiga kelele. Ajabu sana.
Ibara ya kwanza, ibara ndogo ya kwanza inapendekeza shirikisho la Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar ni shirikisho lenye mamlaka kamili ambalo limetokana na muungano wa nchi mbili za Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar ambazo kabla hati ya makubaliano zimeungana ya muungano ya mwaka 1964 zilikuwa nchi moja. Ufafanuzi wataufanya wakija. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakwenda kwenye ibara ya pili. Ibara ya pili. Eneo la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, maoni ya wajumbe hao wachache katika ibara hii inayohusu mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kwamba maneno ya tafsiri na ufafanuzi side notes yabadilishwe. Ufafanuzi wataufanya. Ibara ya 8. Ibara ya 8, Mheshimiwa Mwenyekiti, inapendekeza katiba hii ni sheria kuu shirikisho la Jamhuri ya Tanganyika na Zanzibar kwa kuzingatia katiba hii kwa kadri iwezekanavyo. Sura ya 6. Mheshimiwa Mwenyekiti, sura ya 6.
Soma kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Hapana, mimi nimechoka sasa, nimeshachoka.
Ameniagiza mwenyekiti, ameniagiza we soma, utakapofikia pale mwisho dakika zikiisha itakuwa tunakuja
Nimeshachoka. Nimechoka. Punguza hizo dakika bwana.
kuongea. Soma kuanzia mwanzo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, maoni ya wajumbe wachache. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya maelekezo hayo, sasa naomba kuwasilisha maoni ya wajumbe wachache wa kamati nikianza na sura ya kwanza.
Waheshimiwa,
Maoni yetu wenyewe. Sisi ni wajumbe wa kamati hiyo, haturidhishwi na tangu kwenye kamati amesema hatasoma maoni yetu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa wajumbe,
Tunaomba tusome wenyewe na usimpe tena nafasi, acha tusome wenyewe, Mheshimiwa Mwenyekiti.
nadhani tafadhali tusikilizane.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Kwa kuwa wachache mmemkataa mwenyekiti wa kamati namba 3 kusoma, na wapeni dakika 15 nyinyi wenyewe msome hayo mambo yenu hayo.
Basi jamani, tumsikilize.
Mjumbe kutoka wachache aje.
Wasome wenyewe wachache, wasome wenyewe.
Namwomba mjumbe kutoka wale wachache wa kamati hii aje.
Sisi tuwasomee hivyo hivyo,
Mwache asome huyo nani.
tuwasomee tu hivyo hivyo. Tumechoka sisi, wanatupanda kichwani mpaka lini bwana? Yaani tusikubali kusomea mpaka mwisho, haitasikika kitu hapa.
Mheshimiwa Reverend Msigwa, unayewakilisha wajumbe wachache katika kamati namba 3, una dakika 15 za kusoma yale ya wachache. Baada ya hapo una nusu saa ya ufafanuzi kwa mujibu wa kanuni.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa nafasi ya kuwa miongoni mwa Watanzania wachache ambao tunatakiwa tulihamishe taifa letu kutoka hatua nyingine kwenda hatua nyingine. Na nianze kwa kusoma maoni ya wachache, na kama ulivyosema nitafuata maagizo yako nitoe ufafanuzi. Maoni ya wale wachache sehemu ya kwanza. Mheshimiwa Mwenyekiti, wajumbe tuliokuwa wachache tulitoa maoni yafuatayo kuhusu sura ya kwanza sehemu ya kwanza ya rasimu ya katiba inayohusu jina, mipaka, alama na lugha na tunu za taifa. Ibara ya kwanza, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ibara hii maoni ya walio wachache wanapendekeza ibaki kama ilivyo, lakini irekebishe katika ibara ndogo ya kwanza na kuongeza ibara ndogo ya nne kusomeka kama ifuatavyo. Ibara ya kwanza moja ndogo ina shirikisho la Jamhuri za Tanzania ni shirikisho ambalo limetokana na muungano wa nchi mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Sababu ambazo tulizitoa, Mheshimiwa Mwenyekiti, sababu za kufanya mapendekezo ni kwamba muungano wa Tanzania umetokana na jamhuri mbili kuungana kwa hiari. Jina la awali lililotajwa katika mkataba wa muungano lilikuwa ni Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Jina hili la baadaye mwezi wa Oktoba mwaka 1964 lilibadilishwa na kuitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukiangalia mifano ya nchi nyingine zilizoungana, jina la muungano kuweka bayana kwamba ziliungana ni nchi zaidi ya moja au ni jamhuri zaidi ya moja. Kwa mfano muungano wa Marekani, United States of America, muungano wa Socialist za Kisovieti, Union Soviet of Socialist Republic. Na hivyo ili kuondoa dhana kwamba muungano wa jamhuri zetu mbili umeunda nchi moja na kuzifuta nchi zote mbili, katiba mpya inapaswa kuweka jina linalotambua msingi huo na historia hiyo. Ndio maana jina jipya linapendekezwa liitwe shirikisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, sababu nyingine ya kupendekeza marekebisho hayo ni kwamba uchambuzi wa kisiasa, kitaalamu na hati yenyewe ya makubaliano ya muungano wa Jamhuri ya Tanganyika na Zanzibar kimsingi uliwekwa matakwa ya kuanzisha kwa muungano wa shirikisho. Profesa Issa Shivji katika kitabu chake cha Tanzania The Legal Foundations of the Union cha mwaka 1990 alisisitiza kwamba makubaliano ya muungano yalitengeneza misingi ya kuwa na katiba ya shirikisho, kwani yalikuwa na sifa zote kuu zinazohitajika kwa nchi kuwa na muundo wa shirikisho. Shivji anasema Msingi wa shirikisho ndio wenye nguvu na makubaliano ya muungano yanaweza kutafsiriwa kwa usahihi kama katiba ya shirikisho. Anaendelea zaidi kwa kusema, kwa vyovyote vile ni wazi kwamba makubaliano ya muungano sio katiba ya muungano, unitary constitution. Mheshimiwa Mwenyekiti, msimamo huu wa Profesa Shivji ndio umekuwa msimamo wa wanataaluma wengi kwa miaka mingi. Miongoni mwao ni pamoja na Esoton wa Maltich katika kitabu chake cha Tanzania Treaty Practice cha mwaka 1973. Hata mwanasheria mkuu wa Zanzibar kwa wakati ambapo makubaliano ya muungano yanasainiwa, anadai katika mada yake ya Consolidation of the Union, the Basic of Reappraisal, kwa kuwa makubaliano ya muungano hayakutengeneza dola ya muungano, unitary state, bali yalitengeneza shirikisho la kweli. Wanataaluma wengi walisisitiza msimamo huo, ni pamoja na Profesa Sylvester katika mada yake ya mwaka 1984 The Constitution of the United Republic of Tanzania mwaka 1977, Some Salient Features, Some Riddles, na Profesa Palamagamba Kabudi katika International Law Examination of the Union Tanganyika na Zanzibar, a Federal or Unitary State ya mwaka 1989. Mheshimiwa Mwenyekiti, hata rais wa pili wa Zanzibar Sheikh Aboud Jumbe katika kitabu chake cha Partnership anathibitisha kwamba ibara za mkataba wa muungano ziliwekwa bayana mfumo ambao serikali kuu na serikali shirikishi muungano kuwa na nguvu zinazoendana, yaani mfumo wa shirikisho ambao kuna mgawanyiko wa mahakama, baraza la kutunga sheria na rais, baina ya serikali kuu na serikali mbalimbali au zaidi ya kila serikali ikiwa na nguvu kamili ndani ya mamlaka yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, la muhimu zaidi ni kwamba kuwa na muungano wa mfumo wa shirikisho kutaondoa utata uliodumu katika kipindi chote cha maisha ya muungano tangu ulipoasisiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna migogoro mingi ambayo nitajaribu kufafanua ambayo imeleta utata pale nitakapotoa ufafanuzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, la muhimu zaidi ni kwamba kuwa na muungano wa mfumo wa shirikisho kunaondoa utata uliodumu katika kipindi chote cha maisha ya muungano tangu uliposainiwa mnamo mwaka 1964. Utata huu katika vipindi tofauti ulipelekea muungano wetu kuingia katika majaribu ya kuyumbisha kwa kiasi kikubwa. Mfano ulio wazi ulidhihirisha utata uliopo katika muundo wa sasa wa serikali mbili na kwa jinsi gani ulipelekea kutokea kwa mgogoro wa kisiasa baina ya pande zote mbili za muungano. Tukio la mwaka 1984 lililopelekea makamu mwenyekiti wa CCM, makamu wa rais na rais wa Zanzibar Sheikh Aboud Jumbe Mwinyi na wasaidizi wake wa karibu toka Zanzibar kuvuliwa nyadhifa zote za uongozi na Chama cha Mapinduzi hapa Dodoma baada ya kilichoitwa kuchafuka kwa hali ya hewa. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kuelezea utata uliopo katika muundo wa muungano, Mwalimu Nyerere katika mkutano maalum wa halmashauri kuu ya CCM uliofanyika Dodoma kati ya tarehe 24 mpaka tarehe 30 Januari mwaka 1984 alitamka kuwa muungano wa Tanzania ukiuangalia kwa jicho la Zanzibar ni wa shirikisho, lakini ukiuangalia kutoka upande wa Tanzania bara ni serikali moja. Mwalimu alikuwa akimjibu Sheikh Aboud Jumbe aliyesema kwamba muungano wa Tanzania umeunda shirikisho federal na sio serikali moja, unitary state. Kwa sababu hiyo, pendekezo hili la kuwa na muungano wa shirikisho litaondoa utata wa aina na muundo wa muungano ambao umesababishwa kuvunjwa kwa katiba ya Jamhuri ya Muungano na serikali zote mbili mara kadha. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuzingatia sababu za uchambuzi uliotajwa, ni dhahiri lengo la matakwa ya makubaliano ya muungano lilikuwa ni kuanzisha shirikisho. Lakini vile vile viongozi wetu waasisi akiwemo Mwalimu Nyerere na Sheikh Aboud Jumbe walidhihirisha wazi muonekano wenye sura ya shirikisho ndani ya muungano wetu wa sasa. Hivyo basi, ili kuendana na matakwa ya makubaliano ya muundo, inapendekezwa ibara ya kwanza kifungu kidogo cha kwanza isomeke: Shirikisho la Jamhuri la Tanzania ni shirikisho ambalo limetokana na muundo wa nchi mbili za Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Ibara ndogo ya nne itasomeka: nchi nyingine yoyote ya Afrika itaweza kujiunga na shirikisho ili mradi tu itakubaliana na masharti ya katiba hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeshtushwa sana na taarifa ya daktari ambaye ametoa mifano ya nchi za Senegal kwamba ilikuwa ni shirikisho wakati uliokuwa ni muungano wa mkataba. Hawa ndio madaktari wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, sababu ya kufanya mapendekezo ya kwamba mkataba wa muungano umewekwa wazi katika utangulizi wake kwamba muungano wa Tanganyika na Zanzibar ni hatua ya mwanzo tu kuelekea umoja wa Afrika, where the government of the Republic of Tanganyika and of the people of Republic of Zanzibar, being mindful of the long occasion of the peoples of these lands and of their ties of knightship of unity, and being desirous of furthering on the occasion and strengthening of ties and of furthering of the unity of Africa, African people have met and considered the union of the Republic of Tanzania with the peoples of Republic of Zanzibar. Mimi nasoma hii hapa. Wewe kitu mimi nasoma haya.
Nadhani anasoma nukuu au?
No, mimi nasoma iko humu. Sia. Sio uone.
Mheshimiwa Reverend, rejea basi katika rejea katika kusoma.
Nasoma hii hapa. Ha? Mheshimiwa Mwenyekiti, nasoma ukurasa wa 26. Ni ukurasa wa 26.
Anadai anasoma ukurasa wa 26.
Hivyo ni muhimu basi msingi huu ukazingatiwa katika katiba.
Sio?
Mheshimiwa Mwenyekiti, nasoma ukurasa wa 26.
Muda unakwenda,
Hivyo ni muhimu basi msingi huu ukazingatiwa katika katiba mpya kwa kuweka ibara ndogo ya kwanza 4 ndogo inayotoa fursa kwa nchi nyingine za Afrika kuwa na uwezo wa kujiunga na shirikisho ili mradi tu ifuate na kukubali masharti ya katiba. Ibara ya pili, eneo la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ibara hiyo maoni ya walio wachache wanapendekeza ibaki kama ilivyo, lakini iongezwe ibara ndogo ya pili na kusomeka kama ifuatavyo. Ibara ya pili, ibara ndogo, isipokuwa kwamba mipaka hiyo ni kama ilivyoainishwa na katiba za nchi washiriki kabla ya siku za muungano. Mheshimiwa Mwenyekiti, sababu ya mapendekezo haya ni kwamba itamkwe wazi eneo la shirikisho la muungano wa Jamhuri za Tanzania ni eneo la Tanganyika ikijumuisha na sehemu yake ya bahari na eneo lote la Zanzibar ikijumuisha na maeneo yake ya bahari. Mbali na kutaja eneo la shirikisho, katiba mpya ni lazima itamke bayana na kuwa wazi kabisa na kutambua na kuheshimu mipaka ya nchi washirika Zanzibar na Tanganyika kama ilivyokuwa kabla ya siku ya muungano tarehe 26 Aprili 1964. Hii ni muhimu.
bado dakika 5.
Hii ni muhimu mamlaka ya nchi washirika katika kusimamia mambo yasiyo ya muungano katika maeneo yao. Baada ya hapo, katiba ya Zanzibar na katiba ya Tanganyika itakayotungwa baada ya kupata katiba mpya ya muungano, kila mmoja aweke wazi mipaka yake. Jambo zuri ni kwamba wakati zinaungana, Zanzibar na Tanganyika zilikuwa tayari ni nchi zenye mamlaka kamili zikiwa na wanachama wa Umoja wa Mataifa, na hivyo kila moja ilikuwa na mipaka yake inayoeleweka. Katiba na sheria za nchi mbili hizi ziliweka bayana mipaka hiyo, na mipaka hiyo inatambuliwa rasmi chini ya sheria za kimataifa. Sehemu ya pili, mamlaka ya wananchi, utii na uhifadhi wa katiba. Mheshimiwa Mwenyekiti, wajumbe walio wachache walikuwa na maoni yafuatayo kuhusu sura ya kwanza sehemu ya pili ya rasimu ya katiba inayohusu mamlaka ya wananchi, utii na hifadhi ya katiba. Ibara ya 8, ukuu na utii wa katiba. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ibara hii maoni ya wale wachache yanapendekeza ibaki kama ilivyo, lakini yaongezwe maneno katika ibara ndogo namba 1 na ibara ndogo ya 4 kama ifuatavyo. Ibara ndogo 1 yaongezwe maneno kwa kadiri yatakavyohusika na utekelezaji wa mambo ya muungano, na kwa hiyo itasomeka ibara ya 8 1 ndogo. Katiba hii ni sehemu kuu katika Jamhuri ya Muungano kwa kuzingatia masharti ya katiba hii kwa kadri yatakavyohusika na utekelezaji wa mambo ya muungano. Sababu, Mheshimiwa Mwenyekiti, sababu ya mapendekezo haya ni kwamba ibara hii inapaswa itamke wazi kwamba ukuu wa katiba hii utahusika na mambo ya muungano tu kama yalivyo katika nyongeza ya katiba. Ibara ndogo ya 4 yaongezwe maneno kwa kadri utakavyokuwa unaohusu utekelezaji wa mambo ya muungano kama yalivyoorodhesha kwenye nyongeza ya katiba, na kwa hiyo itasomeka.
Mheshimiwa, unasoma taarifa gani hiyo?
Si
Mbona hii sio nani? Sio. Mimi ninayo hapa. Ukurasa gani huo?
ukurasa wa 28.
Umetakiwa usome taarifa alipoachia mwenyekiti. Kama unasoma nyingine hiyo haiwezekani.
Mwenyekiti, ngoja nifafanue, niachane na hii.
Eh?
Ngoja nifafanue.
Ukurasa wa
Ngoja nifafanue, niendelee na kufafanua. Niachie niendelee na kufafanua.
inaelekea mwenzetu anacho kitabu kingine. Kwa hiyo sasa nitampa muda wa ufafanuzi. Una dakika 30 za ufafanuzi. Bado. Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati ya tatu, nilikukatiza bila kutoa hoja. Tafadhali rejea ili utoe hoja.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa hii imeambatanishwa na bango kitita kwa ajili ya mambo yaliyoafikiwa na wajumbe walio wengi na maoni ya wajumbe walio wachache kwa ibara zote za sura ya kwanza na sura ya sita zinazofafanua maoni ya uandishi yanayopendekezwa katika kuandika upya kwa ibara mbalimbali ambazo kwa pamoja ni sehemu ya taarifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa matokeo ya kura zilizopigwa kwa sura mbili na ibara zake zote ni kwamba ibara zote zilizoafikiwa zilipata theluthi mbili za wajumbe kutoka Tanzania bara na wajumbe kutoka Tanzania visiwani isipokuwa ibara ya kwanza na ya pili ya sura ya kwanza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kimsingi wajumbe walio wengi hawafiki muundo wa shirikisho na wala hawakuafiki muundo wa serikali tatu.
Naomba utoe hoja mheshimiwa.
Wajumbe walio wengi wameafiki uwepo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania serikali mbili.
Tumsikilize.
Aidha, tumeambatanisha matokeo ya kura zilizopigwa na ibara ya sura hizo kwa mujibu wa kifungu cha 64 kifungu kidogo cha kwanza kwa kanuni ya Bunge maalum. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa hoja ili taarifa ya kamati namba 3 iweze kujadiliwa na bunge lako na bunge maalum.
Msikilize anatoa hoja sasa. Tumsikilize mwenyekiti anatoa hoja, ni hatua muhimu. Rejea sasa utoe hoja. Ala. Ametoa hoja. Okay.
Naomba kutoa hoja.
Sasa namwita mwakilishi wa wachache Reverend Msigwa ili atoe ufafanuzi wa maoni ya walio wachache kwenye kamati namba 3. Una dakika 30.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue fursa hii tena kukushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue fursa hii kukushukuru sana kwa mara ya pili kwa kunipa nafasi, na mimi kama miongoni mwa watu wachache waliopata nafasi ya kutoa maoni. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa utangulizi kwamba kwa kuwa tunaandika katiba, taifa hili halijazuka tu kutoka hewani. Kuna mahali ambako tuna historia yetu, tulikotoka, tulipo na tutakokwenda. Si kwamba kwa sababu hatuna kazi za kufanya ndio maana tuko kwenye mkutano huu. Tuna matatizo.
Ni wenyeviti 9 wa kamati za Bunge Maalum la Katiba mpaka sasa wamekwisha Mtazamaji, ni wenyeviti 9 wa kamati za Bunge Maalum la Katiba mpaka sasa wamekwisha wasilisha taarifa za sura ya kwanza na ya sita.
Ni kamati tatu tu ambazo zimebakia. Awali leo saa 3 kamili, Dr. Francis Michael, mwenyekiti kamati namba 3, alipewa nafasi ya kusoma taarifa ya kamati hiyo. Mara baada ya kusimama, baadhi ya wajumbe nao walisimama na kumtaka aondoke, kwani alichokuwa kikisoma ni tofauti na maoni ya wajumbe wa kamati hiyo. Na mpaka kufikia hapa hatuna budi kusitisha matangazo haya kutokana na sababu ambazo zisizo Mtazamaji, sasa tunaelekea katika studio zetu zilizopo Ilemela jijini Mwanza. Tukushukuru sana kwa kuwa nasi kuanzia saa 3 mpaka muda huu. Kwa heri.
Mungu katika bunge hili, Mungu ametuleta watu wa aina tofauti tofauti. Katika bunge hili tuna maprofesa, tuna madokta, tuna wanasheria, tuna waganga wa kienyeji, tuna walimu. Mungu ametawanya, tuko watu wengi. Na Mungu ametuleta mahali hapa kama Watanzania, watoto wa baba moja, ili mawazo tofauti tofauti tuunganishe pamoja kwa mustakabali wa taifa letu. Na humu ndani kuna wasomi katika bunge hili, mpaka kuna mtu asiyejua kusoma na kuandika. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nini nayasema haya nayoyasema? Askofu mmoja anaitwa Askofu Sheen aliishi miaka 1300 kule Marekani wa kanisa la Kikatoliki. Alisema, civilization is always in danger when those who have given the right to command have never learned how to obey. Inanitia uchungu sana, na nirudie hotuba yangu ya miaka miwili iliyopita katika bunge la bajeti. Nilisema katika bunge la Jamhuri ni mahali pekee ambapo watu wanaamua kuweka taaluma zao mfukoni, wanaruhusu akili ndogo itawale akili kubwa. Na haya tunapoendelea kufafanua yanajidhihirisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, daktari amesimama hapa amezungumza mambo mengi. Huyu ni daktari wa chuo kikuu cha University of Dar es Salaam ambako tunapeleka watoto wetu. Amesimama kwanza kabisa yeye ni daktari, ameshindwa kabisa kubalance wa dakika 30. Huyu ni daktari, tunapeleka watoto wetu.
Mheshimiwa Dr. Msigwa, naomba uketi kwanza nitoe mwongozo.
Ametoa mfano.
Kwanza wale wote wanaokuja hapo mezani wajue kanuni zetu zinasema ongea na mwenyekiti. Hii ni kuacha ile tabia ya kusema wewe fulani, wewe fulani. Inaleta tabu kusema wewe daktari umesoma sijui. Mwambie mwenyekiti, address the chair. Ndio kanuni zinavyosema. Na pili, sasa hivi tuko katika sura ya kwanza na ya sita, zinazungumzia zaidi muundo unaotarajiwa kupendekezwa kutokana na rasibu ilivyopendekeza. Sasa wenzetu wengine mkija hapa kwenye ufafanuzi mnaongelea mambo ya vyama, hayamo kwenye hizi sura. Mashambulizi ambayo ni ya majukwaani tu. Kuna msemaji mmoja jana, sijui ujuzi, amezungumzia kufilisika kwa Sukita, shirika la Chama cha Mapinduzi. Inahusiana nini sasa na ibara hizi? Ni mambo ya nani? Kwa hiyo jamani, turudi tunaharibu mandhari ya nani ya mazungumzo yetu. Tunaomba mkae kwenye sura ya kwanza na sura ya sita. Reverend, endelea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru. Hoja niliyokuwa najaribu kujenga ni mifano iliyotolewa kati ya Senegal na Gambia, ambayo mzungumzaji aliyopita, Mheshimiwa Mwenyekiti, alizungumza kwamba ilikuwa ni shirikisho la muungano wakati ilikuwa ni muungano wa mkataba. Ndio maana najaribu kuchallenge udaktari wake kama alifanya research ya kutosha. Lakini vile vile alizungumzia muungano wa Egypt na Syria.
Alisema lilikuwa ni shirikisho na akasema kwamba lilivunjika mwaka 1958. Na huyu ni mwalimu wa chuo kikuu anayefundisha watoto wetu. Kwa hiyo nilikuwa na challenge credibility yake. Hilo tu nilikuwa nazungumza mwenyekiti. Lakini vile vile nirudi mwenyekiti, katika kamati yetu kulitokea changamoto nyingi wakati tunajadiliana. Mojawapo ya changamoto, watu walichallenge sana utendaji wa Mheshimiwa Warioba pamoja na timu yake. Lilileta tafurani kidogo katika kikao chetu, na ukisoma katika ripoti ya tume, maelekezo yanaeleza ni vigezo gani ambavyo Mheshimiwa Rais aliwateua hawa wajumbe wa tume. Na katika hali iliyoleta mvutano mkubwa katika kamati yetu, wengi tulihoji kama taifa hili tutafika mahali tutaanza kuhoji uadilifu wa Mheshimiwa Warioba, tutahoji uadilifu wa Dr. Salim Ahmed Salim na jaji mstaafu. Maana yake taifa hili tutakuwa tuna viongozi wastaafu ambao tutawaheshimu, kwa sababu ni watu ambao ni waadilifu katika taifa letu, ni watu ambao wanapaswa waheshimiwe kama binadamu. Siwezi kusema ni Mungu ambao hawajafanya makosa, lakini lazima tuwaheshimu watu kwa sababu wametoa mchango mkubwa ukilinganisha na wengi ambao wako katika bunge la Jamhuri ya Muungano, bunge la Katiba. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimezungumza kwamba wakati tunaandika katiba hii kumekuwa na changamoto nyingi sana ambazo zimesababisha tufikie kuandika hii katiba. Na kwa nini sisi tunataka shirikisho? Sheria ya Muungano ya namba 22 ya mwaka 1964 iliyoridhia muungano huo na kuupa nguvu ya kisheria kutumika nchini, jina sahihi la muungano limetajwa kama Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar kuanzia siku ya muungano, na baada ya hapo zitaungana kuwa jamhuri moja kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutotolewa kwa wakati kwa hati ya muungano si tu kumezua utata wa uhalali wa muungano wa Tanganyika na Zanzibar, bali pia umezua maswali, na ndio maana leo hii wengi wanaweza kujiuliza kama hapajawa na muungano mwingine, jina hili la muungano wa Tanzania linatoka wapi? Na kwa jina la Tanzania linabuniwa baada ya muungano. Ina maana kwamba katika kipindi cha muungano tangu ulipotiwa sahihi hadi kubuniwa kwa Tanzania hapakuwa na muungano. Marekebisho yapi yalifanyika kufikia Tanzania badala ya Tanganyika na Zanzibar, na ni kwa nini? Nimesema Mungu ametupa katika bunge hili watu tofauti tofauti. Akitokea profesa hapa ataongea kiprofesario, madaktari nao wataongea kidaktari. Lakini mimi nakumbuka siku moja aliwahi kuongea mwanasheria mkuu, nimesema nikope busara zake. Aliongea kwamba tunaposoma mambo tusome kwa ujumla katika context. Wanatheolojia wataungana na mimi, kuna kitu katika tafsiri kinaitwa context principle. Katiba tunavyoiandika na tunavyoisoma lazima tusome katika ujumla wake, na unapoiweka katika context, maana yake huibagui, unaiweka katika ujumla. Kwenye Biblia tunasema, kwa sababu mimi ni profesa ataongea kiprofesari, mimi niongee kama theologian. Kwenye Biblia tunasema ili uelewe mstari unapaswa uelewe kifungu, ili uelewe kifungu unapaswa uelewe kitabu, na ili uelewe kitabu unatakiwa ujue ni New Testament au Old Testament, na ili uelewe Testament lazima uelewe the whole Bible. Kwa maana nyingine, kifungu kimoja cha mstari hakiwezi kusema Biblia inasema nini, bali Biblia inatafsiri mstari moja unasema nini. Kwa hiyo nasema na lazima busara, na mwanasheria mkuu amekuwa akisema, wanasheria tutaungana mimi, lazima tuweke katika muktadha hii katiba tunayoiandika, hatuandiki kifungu kimoja kimoja. Na niwaombe wabunge wenzangu wa bunge la katiba, itakuwa ni fedheha kama kila mtu katika kundi lake alilotoka atakuwa anasubiri tu mkulima vizie tu kaeneo ka kulima ndio achangie, kwa sababu katiba tunaenda kwa ujumla ni kitu kimoja. Kwa hiyo busara nazozizungumza, nilitegemea tunapoandika katiba hii lazima tufanye research ya kutosha. Ukiwa na poor observation unakuwa na poor interpretation.
Na ukiwa na poor interpretation utakuwa na poor application itakayokulidi kwenye poor implementation. Kwa bahati mbaya hatufanyi research, tunabishana, tunaingia kwenye ushabiki wakati tunalitengeneza taifa. Nimezungumza mwanzoni, tuna matatizo haya, tunataka tumove kutoka hatua nyingine kwenda hatua nyingine. Matatizo makubwa ambayo tunayo ni kwa sababu we are comfortable na kiatu tulichovaa, kwa sababu kimechimba kidole. Tunatakiwa tumove twende zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, zimwi likujualo halikuli likakwisha. Ukweli ni kwamba kutokuwepo kwa taarifa sahihi juu ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar ni wazi kuwa historia ya muungano haijawekwa wazi. Si kwamba hakuna taarifa, bali kwa kuwa hakuna mambo, kuna mambo yanafichwa. Leo hii Watanzania wamekuwa wakipewa tafsiri za kisiasa nyepesi zisizo na mshiko. Leo hii imekuwa dhambi kuu kuhoji juu ya muungano wala kutoa maoni juu ya muundo wa aina ya muungano uliokusudiwa. Watanzania wameishia kufichwa muungano huo kama fumbo la imani, huku kero za muungano zikichipuka kama uyoga kwenye shamba lenye rutuba lililotelekezwa. Mheshimiwa Spika, sura ya kwanza ya rasimu inahusu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sehemu ya kwanza, na sura hiyo inazungumzia jina, mipaka, alama, lugha na tunu za taifa ambazo tumezifafanua. Ibara ya kwanza, maelekezo yake pembeni, inatambulisha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Inatamka kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni shirikisho lenye mamlaka kamili ambayo inatokana na muungano wa nchi mbili za Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar, ambazo kabla ya hati za muungano mwaka 1909 zilikuwa nchi kwa upande mwingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ya kulinda muda, nataka nizungumzie kwamba kambi watu tulio wachache tumeweka hoja na tumeziweka mezani, ambao kimsingi ni wachache humu ndani, lakini tunawakilisha mamilioni huko nje. Tumeleta mezani kwamba changamoto hizi hapa na migogoro kwenye muungano huu, haya tunayokwenda kuyazungumza yanakwendaje kutatua. Labda nifafanue kidogo migogoro ambayo imekumba muungano huu mpaka sasa. Toka tu muungano ulipoanza mwaka 1964 kulitokea mgogoro ambapo Tanganyika ilikuwa na ubalozi Ujerumani Magharibi, Zanzibar ikawa na ubalozi Ujerumani Mashariki, kukawa na mgogoro. Ilikuwa inaleta shida kuanzia mwanzo. Mheshimiwa Mwenyekiti, aidha kati ya mwaka 1964 na 67 ulizuka mgogoro mkubwa unaohusiana na uwakilishi wa Zanzibar katika iliyokuwa bodi ya sarafu ya Afrika Mashariki na uanzishaji wa Benki Kuu ya Tanzania, kuunganishwa na vyama vya ASP na TANU na kuundwa kwa CCM mwaka 1977. Na katika mjadala wa marekebisho ya katiba na baadaye kuchafuka kwa hali ya hewa ya kisiasa Zanzibar mwaka 1983 na 84. Baadaye mwaka 1988 ulitokea mgogoro mkubwa uliopelekea kung'olewa madarakani kwa waziri kiongozi wa serikali ya mapinduzi Maalim Seif na kufukuzwa CCM wakati wa harakati za kudai kura ya maoni kuhusiana na muungano mwaka 1989 na 1990. Wakati wa mjadala wa kuanzisha mfumo wa vyama vingi vya siasa mwaka 1991, wakati sababu za Zanzibar kujiunga na Umoja wa Nchi za Kiislamu, Organization of Islamic Countries OIC mwaka 1993, wakati mjadala wa G55 na madai ya kuanzishwa kwa serikali ya Tanganyika ndani ya muungano mwaka 1994 na uchaguzi mkuu mwaka 1995 huko Zanzibar. Hii ni migogoro tu mpaka leo tunaendelea nayo. Milenia mpya iliyoanza ilianza na migogoro kuhusu matokeo ya uchaguzi mkuu mwaka 2000 ilipelekea mauaji ya Januari 2001 huko Zanzibar. Mgogoro huu ulifuatiwa na mgogoro juu ya suala la ugunduzi wa mafuta visiwani Zanzibar, harakati za kuanzishwa kwa shirikisho la Afrika Mashariki na hivi karibuni kupitishwa kwa marekebisho ya 10 ya katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 mwaka 2010. Mheshimiwa Vincent jana amesema hapa watu wanapenda sana kumnukuu Mwalimu Nyerere, lakini wanaruka vifungu vingine. Mwalimu Nyerere alipoona katiba inavunjwa alikemea. Watawala wa leo ambao wanaogopa kwamba tutavunja muungano baada ya Zanzibar kuandika katiba yake, ambao leo mnamuunya maneno na kuvunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nani alisimama alinyosha kidole hapa kuikemea Zanzibar? Hypocrisy, unafiki, woga. Nani alisimama kukemea? Zaidi ya migogoro hii, Serikali ya Jamhuri ya Muungano na ile ya Mapinduzi Zanzibar zimeunda tume na kamati nyingi ili kupata dawa ya kero za Muungano. Serikali ya Mapinduzi Zanzibar peke yake imeunda tume na kamati 13 katika kipindi kifupi cha miaka 12 kuanzia mwaka 1992 hadi 2004. Wakati serikali ya Jamhuri ya Muungano imeunda tume na kamati 8 kushughulikia matatizo hayo. Licha ya jitihada zote hizo, kero za Muungano hazijapatiwa ufumbuzi wa kudumu. Na ndio maana tunasisitiza serikali ya shirikisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kuokoa muda, nataka nizungumzie jina la Tanganyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna sababu nyingi ya kuacha kutumika kwa Jamhuri ya Tanzania. Sababu hiyo ni utata wa kisheria na kikatiba ambao umeugubika jina la Tanzania tangu lilipoanza kutumiwa nusu karne iliyopita.
Jamani, hebu tumwache tuwe na uvumilivu kidogo.
Jambo
Hebu endelea Reverend.
naam, niendelee. Ili kufahamu vyema jambo hili ni vizuri kuanzia hati ya kuzaliwa ya Muungano, yani hati ya makubaliano ya Muungano kwa maudhui yake. Hati hiyo inaonyesha wazi kwamba jina la jamhuri mpya inayoundwa kwa mujibu wake ni Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Jina hili lilithibitishwa na sheria ya kuthibitisha mapatano ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar iliyotungwa na Bunge la Jamhuri ya Tanganyika siku tatu tu baada ya hati ya Muungano kusainiwa. Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar zitakuwa kuanzia siku ya Muungano na milele baada ya hapo zimeungana kuwa jamhuri moja yenye mamlaka kamili inayoitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Sheria hiyo ilitungwa na Bunge, sio na bunge la kawaida, na kwa sababu hiyo ina haiba ya kikatiba. Ndio maana tangu mwaka 1995 kwenye katiba ya muda na hadi sasa kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano, sheria hii ni nyongeza kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano na haiwezi kubadilishwa bila kuungwa mkono na theluthi mbili ya wabunge wote wa Bunge la Jamhuri ya Muungano waliokaa kama wajumbe wa bunge maalum. Hata hivyo, mnamo tarehe 3 Desemba mwaka 1964 Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar likiwa limekaa kama bunge la kawaida lilitunga sheria ya kutunga jina la Jamhuri ya Muungano, yani mwaka 1964, yani the United Republic Declaration Name Act 1964. Sheria hiyo ilibadilisha masharti ya kifungu cha 4 cha sheria ya kuthibitisha mapatano ya Muungano, ambapo kilitangaza jina la Jamhuri ya Muungano kuwa ni Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, kifungu cha pili cha sheria hiyo mpya kilitamka kwamba bila kujali masharti ya kifungu cha 4 cha sheria za Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, inatangazwa kwamba kuanzia sasa Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar itajulikana kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sheria zilizopo za Tanganyika na Zanzibar zitatafsiriwa hivyo hivyo. Mabadiliko ya jina la Jamhuri ya Muungano ni mfumo mwingine wa utamaduni wa ukiukaji wa sheria, culture of illegality, ambapo umegubika muungano huu tangu siku ya kwanza ya kuzaliwa kwake. Kwa mujibu wa aya ya 4 ya hati ya makubaliano ya Muungano, Bunge la Jamhuri ya Muungano halikuwa na mamlaka ya kubadilisha jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Na hii mheshimiwa, toka muungano huu wenzetu wa Zanzibari hawajapoteza identity yao, utaifa wao, wameendelea kuitwa Wazanzibari. Watanganyika tumepoteza identity yetu, hatuna identity. Na ndio maana tunathibitisha na tunakazania kwamba identity yetu tulikotoka Tanganyika lazima ionekane kwenye katiba, kwa sababu sisi ni Watanganyika. Kwa kuwa sheria ya kuthibitisha mapatano ya Muungano ilitungwa na bunge maalum na kwa hiyo ina haiba ya katiba, sheria ya kutangaza jina la Jamhuri ya Muungano ambayo ni sheria ya kawaida ni batili kwa vile kwa kiasi inavyokinzana na sheria ya kuthibitisha mapatano ya Muungano. Jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilianza kutumiwa hata kabla ya sheria ya kutangaza jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mambo yalifanywa kijanja kijanja. Kifungu cha pili na kifungu kidogo cha pili cha sheria kinasema kwamba kutajwa kwa Jamhuri ya Muungano kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kipindi chote kati ya tarehe 20 na 28 Oktoba 64 na kuanza kutumika kwa sheria hii kutachukuliwa kuwa ni kutajwa kihalali na mwafaka, na uhalali wa tendo lolote hautatajwa kwa sababu tu ya matumizi ya jina hilo, badala yake lile la Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, amekuja hapa profesa Anasema katika mojawapo ya argument zao kwamba tukibadilisha jina kutoka Tanzania kwenda Tanganyika tutashindwa, tutakuwa na matatizo kwenye mahusiano ya kimataifa. Nimestuka kweli kweli. Zimbabwe ilikuwa inaitwa Southern Rhodesia, leo inaitwa Zimbabwe. Zambia ilikuwa inaitwa Northern Rhodesia, leo inaitwa Zambia. Kongo ilikuwa inaitwa Zaire. Sasa daktari tunayempelekea watoto wetu anakuja hapa anatoa lame argument kama hii. Hawa ndio madaktari tulionao. Anasema mikataba itabadilishwa. Na nitamke wazi, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kamati yetu tulikuwa na maprofesa wanne, madaktari kama mwenyekiti wetu. Kuleta hata hotuba yetu hii ambayo tumeiandika, it took us 5 hours. Wanataka watuandikie katiba wakati sheria iko wazi. Hao ndio madaktari na maprofesa tulionao katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tarehe 2 Novemba mwaka 1964, yani mwezi mmoja kabla ya sheria ya kutangaza jina la Jamhuri ya Muungano kutungwa, ubalozi wa kudumu wa Jamhuri ya Tanganyika katika Umoja wa Mataifa mjini New York, Marekani, ulimtuma katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa waraka wa kidiplomasia note ukimjulisha kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar kuanzia sasa itajulikana kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, waraka huu haukuwa na jina, cheo wala sahihi ya ofisa wa ubalozi wa kudumu aliyetuma, lakini uligongwa muhuri wenye nembo ya taifa iliyoandikwa Jamhuri ya Tanganyika. Kifungu cha 12 cha sheria ya nembo ya taifa, yani National Emblem Act sura ya 10 ya sheria ya Tanzania kinaeleza kwamba popote nembo ya taifa inapotumiwa katika waraka huu, kitu chochote, matumizi hayo yatahalalishwa na kuthibitishwa na sahihi ya mtunzaji wa nembo hiyo. Kwa vile note verbale iliyomjulisha katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa juu ya mabadiliko ya jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar na kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliweka nembo ya taifa ya Tanganyika bila kusainiwa na mtunzaji wa nembo hiyo, ni wazi kwamba noti hiyo haikuwa na uhalali wowote. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ya mazingira ya kisiasa ya utawala wa kiimla wa chama kimoja kwa miaka mingi, ilikuwa ni vigumu kuhoji uhalali wa matumizi ya jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hata hivyo, wapo watu wachache ambao wamehoji uhalali wa jina hili. Hivyo kwa mfano, marehemu George Liundi aliyekuwa msajili wa vyama vya siasa wa kwanza, mara baada ya kurudishwa kwa mfumo wa vyama vingi vya siasa nchini, aliwahi kusema yafuatayo katika kongamano la vyama vya siasa lililofanyika katika hoteli ya Golden Tulip Dar es Salaam kati ya tarehe 12 na 14 Desemba 2002, na haya maneno ninamnukuu. Kwa maneno mengine anasema, nukuu isiyo sahihi, nasoma ya Kiswahili kuokoa muda. Kabla ya kutungwa kwa katiba ya mpito ya mwaka 1965, tatizo lingine la kikatiba linaelekea lilitengenezwa na mabadiliko ya jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar kwenda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuanzia tarehe 11 Desemba 1964, mabadiliko haya ya jina yanahitaji kuchunguzwa kwa sababu kwa juu juu tu hatua hii inaonekana ilihoji hadhi ya kikatiba kwa maana ya uhuru wa kitaifa na maeneo ambayo yalijumuisha jamhuri za Tanganyika na Zanzibar. Mwisho wa kumnukuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni wazi kwa misingi hii ya kisheria jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni batili kisheria, licha ya ukweli kwamba limetumika kwa nusu karne. Kwa maoni yetu ni kwamba tunaamini kama inavyopendekeza tume kwamba msingi mkuu wa jamhuri ni hati ya makubaliano ya Muungano. Umefika wakati wa kuyaheshimu makubaliano ya Muungano kwa kurudisha matumizi ya jina lililotumiwa katika makubaliano hayo, yaani Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimezungumza pale mwanzoni kwamba wote kwa pamoja watoto wa baba moja, bila kujali itikadi zetu na misimamo yetu, tunatengeneza katiba, tunataka tulihamishe taifa kwenda hatua ya pili. Lakini kwa bahati mbaya katika bunge letu tumegawanyika, na kwa kuwa tumegawanyika, nimalizie kwa kumnukuu mtaalamu mmoja wa mambo ya uongozi anaitwa John Maxwell. Anasema katika kila taifa lazima mambo matatu yatokee. Sisi ni matokeo ya kizazi kilichopita, lakini we are not prisoners of the previous generation. Sisi Tunapaswa tuyachukue yale mazuri ambayo kizazi kilichopita kikatuwekea, alafu tuyaangalie, tuyakague, tutengeneze kwa ajili yetu, na baadaye tuandae kizazi kinachokuja. Katika historia ya kanisa kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Tertullian. Huyu Tertullian ni moja kati ya church fathers. Yeye ndiye alianzisha terminology ya Trinity, lakini kuna mambo mengine aliyafanya watu wengine hakuyapenda. Walivyokuwa wanamcriticize, alisimama Martin Luther ambaye ndio mwanzilishi wa kanisa la Lutheran. Alisema pamoja na kwamba inawezekana Tertullian kwa mtazamo wenu amefanya mambo ambayo sio sahihi, lakini alisema we are just dwarf standing on the shoulders of the giant, that's why we can see further. Akasema sisi ni mbilikimo ambao tumesimama kwenye mabega ya watu mashuhuri, ndio maana tunaweza tukaona mbele. Pamoja na kwamba tunakosoana, tunaumizana, tunaongea lugha sio nzuri, lakini tunayaona ya makosa ni kwa sababu akina Warioba wamefanya kazi. Tunayaona ya makosa ni kwa sababu akina Mwalimu walifanya kazi. Tukumbuke wengine tumepata nafasi tu ya miezi mitatu, lakini kuna wengine wamelitumikia taifa hili hata kama wamekosea, wamefanya kazi nzuri. Na kwa bahati mbaya, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kumalizia, kuna watu wengine wako hapa wanaolaumu mchezo ni kati ya Ukawa na CCM. Tunasahau wajibu wetu kwamba sisi ni taifa moja. Na wengine wako neutral, wanasema wako neutral. Nitoe nukuu moja ambayo Desmond Tutu, askofu wa Kianglican, aliwahi kusema wakati wa ubaguzi wa rangi kule Afrika Kusini. Alisema, if you are neutral in the situation of injustice, you have chosen the side of the oppressor. Yaani kama wewe ukiwa katikati mahali ambapo haki haitendeki, maana yake wewe umechagua na upande wa wale wanaokandamiza. Desmond Tutu anaendelea anasema, if an elephant has its foot on the tail of the mouse and you say that you are neutral, the mouse will not appreciate your neutrality. Kama tembo akikanyaga mkia wa panya, alafu wewe ukasema mimi niko katikati nataka niamue kesi, panya hata kufurahia kwa sababu utakuwa umtendee haki. Mwisho nimalizie kwa kusema, people who demand neutrality in any situation are you are not neutral but in favor of the status quo. Mtu yoyote ambaye hawezi kusema ukweli na anasema kila wakati yuko katikati, analinda tu heshima yake. Ndugu zangu, hatupo kwenye wakati wa kulinda heshima. Tuko kwenye biashara ya kulihamisha taifa kwenda hatua nyingine. We have been in this place for too long. Tuko kwenye mkutano huu kuliletea taifa hili matumaini. Tupo kwenye taifa hili kutibu vidonda ambavyo viko katika taifa hili. Kwa hiyo tunapoandika katiba hili, we are not in the business of status quo. We are in the business of building our nation. Na mwisho wa siku, kama Martin Luther King alivyosema, we can die together as fools or we can work together as intelligent people together. Mungu awabariki sana.
Asante waheshimiwa, asante, asante. Nadhani tumefaidika zaidi na nukuu, lakini sio ufafanuzi wa sura ya kwanza wala ya sita. Namwita sasa mwenyekiti wa au mjumbe aliyeteuliwa wa kamati namba 4, Mheshimiwa Dr.
Kitu kingine kabisa. Mimi objective.
Kigwangalla.
Tumsikilize tafadhali.
Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wajumbe, awali ya yote naomba nichukue fursa hii kuanza kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha kwa namna ya kipekee kuwepo hapa siku hii ya leo tukitekeleza majukumu yetu ya kihistoria ya kuandika upya katiba ya taifa letu. Lakini pili ni kushukuru wewe mwenyewe Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa hii, na zaidi nimshukuru Mheshimiwa Mwenyekiti wa kamati yangu, kamati namba 4, Mheshimiwa Christopher Olonyikie Olosendeka ambaye yuko safarini kuelekea Monduli kuhudhuria maadhimisho ya msiba wa hayati Edward Moringe Sokoine. Nichukue fursa hii pia kuwashukuru makamu mwenyekiti wa kamati namba 4 Mheshimiwa Dr. Sira Ubwa Mamboya pamoja na wajumbe wenzangu wa kamati hiyo walio wengi pamoja na wale wachache wakiongozwa na Mheshimiwa Tundu Antiphas Mughwai Lissu, bila kumsahau Mchungaji Christopher Mtikila. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitakuomba sana uniruhusu niwasilishe taarifa ya kamati namba 4 kwa staili ya aina yake, kwa maana ya kwamba kwa kufuata misingi ya unorthodox, kwa sababu taarifa yenyewe imeandikwa kitaalam sana. Taarifa hii ni kubwa mno kama unavyoiona, iko volumetric na ina kurasa 166. Ni taarifa ambayo kwa namna ya kipekee imejaa uchambuzi wa kina wa historia, sayansi pamoja na sheria ndani yake ambazo zinajengwa katika hoja nzito nzito baina ya makundi makubwa mawili ambayo yalijitokeza kwenye kamati yetu. Sasa nitawaomba sana waheshimiwa wajumbe tuwe wavumilivu pale ambapo nitaruka mistari mingine na kuamua kutoa ufafanuzi wa hoja kuu zilizojitokeza wakati wa mijadala ya kamati yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa kanuni ya 32 ya kanuni za Bunge maalum za mwaka 2014, kamati namba 4 ilipokea kutoka kwako sura ya kwanza na sura ya sita ya rasimu ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kuzijadili na kutoa mapendekezo. Kamati namba 4 ilipokea sura hizo mnamo tarehe 31 mwezi Machi mwaka 2014. Kwa muda wa siku mbili, yaani tarehe 1 na tarehe 2 Aprili 2014, katika ukumbi namba 135 uliopo katika jengo la Hazina Dodoma, kamati namba 4 ilizijadili na kuzipigia kura ibara zote 19 zilizopo kwenye sura zilizotajwa kati ya tarehe 3 na tarehe 4 Aprili 2014. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kuzijadili sura mbili ulizozileta kwetu, kamati ilizijadili kwa kuchambua ibara moja hadi nyingine. Hatimaye, kamati imeandaa taarifa ambayo inazingatia maoni ya wajumbe walio wengi na maoni ya wajumbe walio wachache. Hivyo basi, naomba kuwasilisha taarifa hii kwa mujibu wa kanuni ya 62(1) ya kanuni za Bunge Maalum la Katiba mwaka 2014. Mheshimiwa Mwenyekiti, kifungu cha 22(2) cha Sheria ya Mabadiliko ya Katiba sura ya 83 kikisoma pamoja na kanuni ya 64(1) ya kanuni za Bunge Maalum za mwaka 2014 zimeainisha utaratibu wa kufikia maamuzi katika mijadala ya kamati. Hivyo basi, kamati imezingatia matakwa haya ya sheria na kanuni katika maamuzi yake kama itakavyoonyeshwa katika kila ibara. Nitaanza na maoni yaliyojitokeza kwenye majadiliano, hususan maoni ya wajumbe walio wengi. Maoni kwa ujumla na sababu za kupendekeza marekebisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla sijaanza kuwasilisha rasmi taarifa ya maoni ya wajumbe walio wengi, naomba kwa ruhusa yako niwatambue kwa majina wajumbe waliotoa maoni hayo, nikianza na mwenyekiti wa kamati hiyo Mheshimiwa Christopher Olonyikie Ole Sendeka, Dr.
Hakuna ulazima, tafadhali okoa muda, endelea kwenye.
Sira Ubwa Mamboya. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni matakwa ambayo tulikubaliana katika kamati kwamba tujenge utamaduni wa kuvumiliana jamani, kwamba maoni, kuna baadhi ya wajumbe kwenye kamati yetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba unilindie muda wangu wakati nafafanua hili. Baadhi ya wajumbe kwenye kamati yetu walikataa majina yao yasiwekwe mwisho kwa kamati yote, na wakataka yatajwe kwenye maoni ya walio wengi tu, na ndicho ninachokifanya hapa, ili majina ya walio wengi yatajwe kwenye maoni haya, la sivyo wali